Niqashu ni iendelee pale, jidalun na niqash, kitabu kitolewe, aambiwe mja wangu, iqra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako, macho nimekupa na kila facility zote nimekupa, kwa hiyo iqra kitabak, soma kitabu chako. Kinasemaje kitabu chako? Hapo kukisoma kitabu ni baada ya kupewa. Hebu njoni katika Suratul Haqa tuone namna vinavyorushwa vitabu na kupokelewa. Kitabahu biyamini, yule atakayekipokea kitabu hicho kwa mkono wa kulia, mkono wa kuume, fayaqul, atawaambia njoni, haumqra'u kitabia, chukueni someni kitabu changu. Yatabaha bikitabi wayakadu yatiru farhan, anakurubia kuruka kwa furaha ya siku ile. Haumqra'u kitabia, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yaqini kwamba nitakuja kupokea ripoti yangu hii, tapokea kitabu changu hiki. Mulaqin hisabia, yuko wapi mtu huyo wa Islam? Fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Alaishu nafsuhu radhiya, fama baluka biman yaishu fi dhalika alaish, maisha yenyewe yameridhiwa, je, mwenye kuishi katika maisha yale? Yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa, atazungukwa mtu yule na watumishi. Watumishi hao kawasifu, wanasema idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona utadhania wao ni lulu iliyosafishwa. Hawa ni watumishi. Mtumishi kama lulu, je, mwenye kutumikiwa atakuwa kama nini? Atakapopata kitabu chake kile kwa mkono wake wa kulia, atawaita wenzake, atawaambia iqra'u kitabi, someni kitabu changu, nilikuwa na yakini kwamba nitapata kitabu hiki. Fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo ya hali ya juu. Kutufuha dania, matunda yake yamekurubishwa. La tukallifuka qiyaman au qu'uda, hayakukalifishi matunda yale. Mahala ulipo ndipo yanapokusogelea, unakata tunda na unakula hamu yako unavyotaka. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Waislamu watakaopokea vitabu hivi ni wale walomcha Mola wao hapa ulimwenguni wakafuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule atakayepokea kitabu kwa mkono wa kushoto, fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, bora nisingekipokea kitabu hiki au nisingepewa kitabu hiki. Wala ma adri ma hisabia, wala nisingelijua hisabu yangu iko vipi. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora kifo changu ingekuwa ndo mwisho wa maisha yangu, nisingefika mahala nilipofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutoa vitabu kutakuwa na wengine ni wakaidi. Anasema Allah, siku watakaposimamishwa mbele ya Mola wao, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, na wataapa mbele ya Mola wao kama wanavyoapa mbele yenu. Atasema mtu huyo katika kitabu chake kuna mambo ambayo hakuyafanya, atamwambia ya Rabbi ma hadha innani ushiduka ala annani ma fa'altuhu, jambo hili mie natoa ushahidi kwamba mie sijui, sikulifanya, mmezulumiwa mie, nimekuwa hapa mie sijazini siku ya Ramadhani, mbona iko hapa Ramadhani imezidi? Ya Rabbi, nimezulumiwa mie. Ataitwa Munkar, ataitwa Raqibun na Atid, wataletwa mbele ya mja yule. Akatabtuma ma lam yafalhu abdi, malaika wangu je, mumeandika yale ambayo kwamba mja wangu hakuyafanya? Anasema yeye hajazini mwezi wa Ramadhani. Juzi nilipita mahali hapa hapa Unguja, nilimsikia mmoja anasema, bwana twende zetu bwana Ramadhani hii. Anamwambia mwenzake, nafikiri ilikuwa wamezunguka wametafuta hawakupata mtu. Sasa anamwambia mwenzake, bwana twende zetu Ramadhani hii. Yule mwenzake wallahi akamwambia, Ramadhani mchana tu bwana, Ramadhani mchana tu, maanake usiku kama kawaida. Sasa siku hiyo atalikuta katika daftari lake, atahoji, huu mwezi tulikuwa tukiutukuza sisi, ni mwezi mtukufu huu, binadamu kasahau. Raqib na Atid wanauliza, akatabtuma ma lam yafalhu abdi, je, mumeandika kitu ambacho hakukiandika mja wangu? Wasema ya Rab, hakuna tunachokiandika isipokuwa anachokifanya mwenyewe. Naam, alichokifanya ndicho tulichokiorodhesha. Sasa anaambia na hao malaika wangu vipi? Wanasema uongo. Wanasema ya Rabbi, hao wako pamoja nawe, kwa hiyo unalolitaka wewe watalisema lile unalolitaka wewe. Mwenyezi Mungu atasema sasa shahidi wenu mnamtaka awe nani? Aambia nuridu shuhuda min indina, wawe mashahidi hao watokamane na sisi wenyewe. Aambia basi itmainu, nyamazeni hapo hapo mlipo. Alana nuhdhiru lakum shuhuda min indikum, sasa tutakuleteni mashahidi kutokamana na nyie wenyewe. Atafurahi, labda ataletewa yule mkewe aliokuwa akisema naye uongo kule ulimwenguni, au ataletewa rafiki yake walikuwa pamoja naye alomwambia kwamba Ramadhani leo, yeye akamwambia Ramadhani mchana tu, akafikiri ndo atakuwa atamtetea siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ataambia mdomo, sio kazi yako kuzungumza sasa hivi, mikono tamka. Mikono itasema we unapinga nini mbele ya Mungu bwana? Si Laila yule tulimkamata sisi tukamwingiza ndani ya ile maktuu, tukamwingiza tukampeleka usiku ule, mikono si ndo tulofanya kazi ya kumkamata? Sasa unapinga nini? Mikono haijamaliza, miguu inasema sie tulikupeleka mpaka Bwawani, ukatafuta tafuta ukakosa pale, ukenda mpaka Tembo Hotel kule ukatafuta ukakosa, ukaingia Forodhani pale, sisi ndo tulikupeleka pale, ukawahi pale, na sasa hivi unasema hukupata. Uoni haya we mbele ya Mungu? Miguu haijamalizika, qit'atun min lahmi, farji yake inazungumza, na mimi ukanipeleka sehemu ambayo si halali yangu, wewe huna haya wewe. Kila kitu kitakapozungumza pale, mja yule ataanza kujipiga. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Watakapofika wakati huo, Allah anasema shahidu alaihim, watashuhudiwa. Shahidu alaihim, vitu vitakavyotoa ushahidi juu yao, sam'uhum, ni masikio yao, wa absaruhum, na masikio yao, wa juluduhum, na ngozi zao. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, watatoa ushahidi masikio na macho na ngozi kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Waqalu lijuludihim, wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, mbona mnatutia ushahidi, mbona mnatoa ushahidi kwa tuangamizwe sisi mbele ya Mola wetu? Qalu, ngozi na macho na masikio zitasema antaqana Allah, alotusemeza sisi ni Mwenyezi Mungu, ametoa idhni hiyo. Alladhi antaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ambaye amesemeza kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndo alokuumbeni kwa mara ya kwanza. Wa ilayhi turjaun, na kwake yeye kinarudi kila kitu. Yeye ndo tupa ruhusa ya kuzungumza, tumezungumza. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Nyie mlidhani kwamba Mungu hayajui mnayoyafanya, mlidhani kwamba Mungu anaghafilika kama kiumbe alioghafilika na nyie. Basi leo mmeyaona yote yako wazi, yote yako wazi. Mwenyezi Mungu anasema fa in yasbiru fannaru mathwan lahum, fa in yasbiru Annaru mathwan lahum, kama watasubiri watafanyaje, chochote kitakachotokea. Sasa hapa moto ndo mashukizi yao. Wa in yastatibu fama hum min almu'tabin, wakileta kesi nyingine zote lawama na nini na nini, shaitani ndo alotughuri akatu. La, hapa hakuna tena kupewa idhni ya kutoa mtu kesi zake. Kitabu kinasema nini? Kwisha nini sare, annaru mathwan lahum, waelekezeni motoni, huko ndo kwao. Watu wanaelekezwa kule. Wasiqa alladhina kafaru, na wakachungwa chungwa wakapelekwa wale walokufuru kumkufuru Mola wao, wakapelekwa wapi? Ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin. Wakichungwa chungwa wakipelekwa katika milango ya moto, wataipata milango ile inafunguliwa kwa ajili yao, na ikifunguliwa inafungwa kwa sauti ambayo ni raab, sauti kali kama radi, kama vile katika seli mtu anapopelekwa kule. Kuna idhilali kila aina, na seli inakuwa imefungwa, haiachi wazi ovyo ovyo, mpaka atakapoletwa mtu inafunguliwa, alafu ndo anafungiwa ndani, inafungwa tena, inafungwa kwa sauti ya kuhamasisha, inafungwa kwa sauti kubwa. Na kule ndani utashangaa wanavyohesabiwa watu. Katika baadhi ya jela wanahesabiwa kwa rungu. Mtu kasimama hapa, anakuja afande anahesabu 1, 2, 3 kwa rungu ile. Tena ukisema ish, afande ameumia, afande anasema umenikosesha hesabu, tunaanza tena mwanzo. Anaanza mwanzo 1, 2, alhasil idhilali. Sasa hii ni picha tu ilokuwemo katika ulimwengu, tunaoneshwa kwamba yanaanza hapa madogo madogo, lakini kule mmeoneshwa ile true picture ya mambo yenyewe yatakapokuwa kule. Watakapofika futihat alaihim abwabuha wa futihat, itakuwa moto futihat, umefunguliwa milango yake kwa ajili yao. Yani wakifika mlango umefungwa, anafungua kwa ajili yake yeye. Na walinzi wa motoni wanaouliza, alam yatikum rusulun minkum, je, hawakuja mitume kukuhofisheni? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakikusomeeni aya za Mola wenu. Qalu bala, watasema kweli wamekuja. Walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ukishaandika mambo yamekuwa haya, leo tunaadhibika. Haya, ingieni motoni. Wanakwenda motoni. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na wale waliomcha Mola wao wakachungwa chungwa wakapelekwa peponi makundi makundi. Hatta idha jauha wafutihat abwabuha, wakifika watakuta milango ile haikufungwa, iko wazi kuanzia mwanzo, inawasubiri wao waingie tu. Waqala lahum khazanatuha, na walinzi wao watawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu, tibtum, mumesafika, mmekuwa wazuri, fadkhuluha, ingieni, khalidin, milele milele kwa milele, piteni muingie katika pepo yenu. Wataingia kule, na atakapoingia mja yule ndani ya pepo, kuna milango yake minne. Babun bainahu wa baina azwajihi min alhuri alain, mlango wa kwanza anapitia wake zake wa huri alain. Anakuja huyu, anakuja na mwingine na mwingine na mwingine. Hurul aini ni wanawake wa peponi warembo. Sasa kuna mlango wa wake zake mahsusi wanapita, na mara nyingine anashtukia yule mja, anamkuta mwanamke mrembo kasimama mahali chini ya mti anamsubiri yeye, anamuuliza man anti, wewe ni nani? Mwanamke yule anajibu anasema, ana mimman qala ta'ala waladaina mazid, mimi ndio wale aliozungumza Mwenyezi Mungu akasema na ziada inatoka kwetu, kwa hiyo mimi ni ziada yako. Anachukua na ziada ile anapeleka. Baadaye atakuta na mwingine, atamuuliza man anti, wewe nani? Atamwambia ana mimman qala ta'ala fala tadri, Haijui nafsi ma ukhfiyat lahu min qurrati ayun, min qurrati ain, haijui nafsi imefichiwa nini. Ma ukhfiyat lahu, haijui kile ambacho kwamba imefichiwa, imewekewa akiba. Kwa hiyo imewekewa akiba, mimi ndo nilowekewa akiba wewe, kwa hiyo nichukue mimi halali yako. Kila anapopiga step anaona anachukua ghanima kwa ghanima. Babun bainahu wa baina zuwarihi, na uko mlango mwingine baina yake na wale watakaomzuru katika pepo. Wanakwenda wanasema twende tukamzuru fulani. Mwenyezi Mungu atujalie tuzuriane peponi ya Rabb. Atasema twende kwa fulani tukamzuru, watafika mpaka kwake, wataulizana. Yule bwana mmoja atasema mie nilikuwa na rafiki yangu lakini sijamuona katika pepo. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakabiliana baadhi yao kwa baadhi nyingine, wataulizana. Qala qailun minhum inni kana li qarin, mwingine anasema mimi nilikuwa na rafiki, yakulu, alikuwa akisema innaka la minal musaddiqin, kwamba wewe unaamini aidha mitna wa kunna turaban, kwamba sisi tutakapokufa tukawa mchanga tukioza, kwamba tutarudishwa tena katika hali nyingine, tutafufuliwa. Sasa rafiki huyo alikuwa akiniambia maneno haya, sijamuona, sijui yuko wapi. Qala, Mwenyezi Mungu atawaambia hal antum muttali'un. Kuna mlango wengine watatu, babun bainahu wa baina ahli an-nar. Mlango huu ana ufunguo, anatizama watu wa motoni, anaona picture live vile inavyoendelea kule. Ataambiwa na Mwenyezi Mungu, hebu chungulia upande ule kama unamtaka rafiki yako yule. Fattalaa faraahu fi sawa'il jahim, atafungua atamuona katikati ya moto wa jahim. Qala, atasema tallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, in kitta laturdin, umekaribia kunipoteza duniani. Walaula ni'matu rabbi, na lau si neema ya Mola wangu, la kuntu minal muhdarin, ningekuwa mmoja katika watu waliohudhuriwa katika moto huu wa Jahannam. Waislamu, yauma yautu dhalim, hii ni siku ambayo mtu atauma vidole alokuwa ni dhalim wa maisha yake. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mola wenu azza wa jal, kama mlivyotoka huko mtarudi huko. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ya binadamu kile ilichokichuma ilichokifanya, italipwa siku hiyo. Yauma yauddu dhalimu baina yadayhi. Ndugu zangu Waislamu, leo ilikuwa ninakutoeni kidogo kutoka katika sira ya Sayyidina Muhammad. Tulikuwa tunataka kuzilea nyoyo zetu, tuzilee nyoyo kwa ajili ya siku yauma yaudhu dhalim. Nilikuwa nataka kukubadilishieni chakula, msije mkasema lan nasbira ala taamin wahid. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislam, tuonane tena kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka kumwambia Ustaz Sheikh Said leo tusiweke masala kwa sababu wakati umepita zaidi ya ule uliokuwa wa kawaida, na kesho inshallah masala yataendelea kama kawaida kwa watoto wetu, na darsa yetu tutaimaliza kesho katika sira ya Sayyidina Abu Bakr Siddiq, Mwenyezi Mungu akitupa uwezo na uhai. Inakwisha kesho sira ya Sayyidina Abi Bakr, darsa inaendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa kullu amin wa antum.